إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنها وصية الله جل وعلا للأولين والآخرين، وإنها وصية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأمته. Enye ndugu waumini, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo naihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza kabisa katika jambo la kumcha Allah. Hakika huo ni wasia wa Allahu Jalla wa Ala kwa watu wa mwanzo na wa mwisho, na hakika huo ni wasia wa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake. Inna Allah ta'ala huwa al-muqaddiru lil ashiya'i ala muqtada hikmatihi wa ilmihi. Hakika Allahu Jalla wa Ala yeye ndiye mwenye kukadiria mambo kwa muktadha wa hikma zake na ilmu yake. فهذا هو عنوان لقائنا مع هذه الخطبة الكريمة. والله جل وعلا نسأله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
Inna Allah ta'ala, hakika Allahu ta'ala, huwa almuqaddiru lil ashya, yeye peke yake ndiye mwenye kuyakadiria mambo. Anakadiria ala muqtada hikmatihi wa ilmi, kulingana na muqtada wa hikma zake yeye na ilmu yake yeye. Ndugu zangu Waislamu, mu'min Muislam anapaswa kuwa na maarifa hayo. Akiwa nayo maarifa hayo kwamba Allahu jalla wa ala huwa almuqaddiru lilashya, yeye ndiye mwenye kukadiria mambo, na akikadiria ala muqtada hikmatihi wa ilmihi, anakadiria juu ya muqtada wa hikma zake na ilmu yake. Maarifa haya akiwa nayo Muislamu mu'min hatalaumu kumlaumu Allahu jalla wa ala kwa chochote kile ambacho kinamkuta, kwa lolote lile ambalo linampata. Na juu ya hayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana maneno mazuri mno juu ya wafuasi wake, ya kwamba chochote kile ambacho kimempata mfuasi wake, chochote kile ambacho kimempata mja wa Allah, lam yakun liyukhtiahu, hakikuwa hicho kimkose. Wama akhtaahu, na kile ambacho kimemkosa, lam yakun liyusibahu, hakikuwa kimpate. Naam, pamoja na kwamba anahitajika kiumbe kuchukua hadhari zote juu ya mambo yote, lakini afahamu kikimkuta kitu ala muqtada hikmati llahi jalla wa ala wa ilmi. Yaqulu Allahu jalla wa ala, anasema Allahu jalla wa ala, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah yeye ndiye anayejua na nyinyi hamjui. Hapo pamemtosha mja wa Allah kusallim amri katika kila jambo, kuyarejesha mambo yote kwa Allah, kwa sababu Mola wake amemwambia wallahu ya'lamu, Allah anajua. Si kwamba mambo katika ulimwengu, si kwamba mambo duniani yanatokezea tu coaccidental, la. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah yeye anajua na nyinyi hamjui kitu. Tena kwenye ilmu ya Allahu jalla wa ala, namna alivyo, alima ma kana, yeye Allahu jalla wa ala ameyajua mambo yaliyokuwa, wa alima ma yakunu, na Allahu jalla wa ala anayajua mambo yanayokuwa, wa ma la yakunu, na Allahu jalla wa ala anayajua yale ambayo hayawi, walau kana kaifa kana yakunu, na lau yangelikuwa hayo ambayo hayawi, lau yangelikuwa vipi yangelikuwa, yeye Allahu jalla wa ala anajua. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anajua na nyinyi hamjui. Haya maarifa muhimu mno kuwa nayo mja mu'min muislam. Fahadhihi al-ayatu al-karima, aya hii tukufu, turabbi almu'mina, yamlea mu'min muislam ala a'zami aslin min usuli al-iman, yamlea muislam juu ya msingi madhubuti kwenye misingi ya imani. Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, fala'allak ayuha al-akh al-karim Sabaqatka ahdathun wa ahdath. Huenda wewe ndugu yangu Muislamu, kwenye maisha haya, kwenye dunia hii, yamekupata, yamekusibu matukio mbalimbali tena makubwa yenye kuumiza, na pengine umefika pahala mpaka ukamkufuru Allahu jalla wa ala. Ni kwa sababu ya kutokujua. Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Na pengine imefika hadi kumlaumu Allahu jalla wa ala, Mungu wangu we, Mola wangu we, nimekukosea nini mimi? Pengine haya ni maneno yaliyotoka katika kinywa cha Muislamu, maneno ya kumlaumu Allahu jalla wa ala, nimekukosea nini mimi? Mimi tu, kwa nini mimi tu? Pengine haya ni maneno yanayotoka katika vinywa vya Waislamu yasiyompendeza Allahu jalla wa ala hata kidogo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Chochote kile kinachokukuta basi Allah jalla wa ala anajua, yeye ndiye anayejua, wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamjui. Aya hii kama tulivyosema, turabbi almu'mina, Allah hii aya hii yamlea mu'min ala a'zami aslin min usuli al-iman, kwenye msingi mkubwa juu ya misingi ya imani, wa huwa taslimu lillah, nao msingi wenyewe wa huwa taslimu lillahi, ni kusallim amri kwa Allahu jalla wa ala, wathiqatu biilmihi, na kuwa na imani kikamilifu juu ya elimu ya Allahu jalla wa ala, wa hikmatihi, na hikma zake Allahu jalla wa ala. Kam min amrin, ni mangapi mangapi katika mambo karihahu linsan, mwanadamu ameyachukia, thumma tabayyana lahu annahu kana sababan lisaadatihi, kisha baadaye imekuja kumbainikia kwamba lile jambo alilolichukia lile imekuwa ndio sababu ya kufaulu kwake, ndio sababu ya kuokoka kwake, ndio sababu ya kufanikiwa kwake. Lakini mwanzo alichukia na alikataa asipewe, alikataa lisimkute, akafanya kila mbinu, lakini Allahu jalla wa ala kwa hikma zake na makadirio yake likamkuta, fakana sababan linajatihi, ikawa ndio sababu ya kuokoka kwake. Wa kam min amrin, na ni mangapi mangapi katika mambo ahabbahu al-insan, mwanadamu ikawa jambo amelipenda mno, wataallaka qalbuhu bih, na moyo wake ukafungamana na jambo hilo, thumma kana sababan lishaqai, kisha jambo hilo likawa ndio sababu ya kuingia yeye katika mashaka. Na mwanzo alilipenda mno, akaliendea mbio, akalifanyia juhudi kubwa sana, likawa halijawa, na bali pale lilipokuwa ikawa ndio sababu ya maangamizo yake, sababu ya yeye kuingia mashakani, sababu ya yeye kwenda gerezani, sababu ya yeye kupigwa, sababu ya yeye kuumizwa, sababu ya yeye kubaki na masononeko ya maisha katika nafsi yake. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye ajuaye na nyinyi hamjui. Kun muhsina dhanni billahi jalla wa ala, daima Muislamu kuwa ni mwenye kumfanyia Allah ihsan, kwa dhana nzuri, daima kuwa na dhana nzuri, mdhanie Allahu jalla wa ala dhana nzuri. Likikupata la kufurahisha iwe hivyo, likikupata la kuchukiza iwe hivyo. Ahsini dhanna billahi jalla wa ala, weka dhana nzuri kwa Allahu jalla wa ala. Kun sabiran inda albala, kuwa ni mwenye kuvumilia, mwenye kusubiri juu ya mabalaa, juu ya misiba, juu ya misukosuko, juu ya mashaka mbalimbali. Vumilia, subiri. Kun shakiran inda al-an'um, kuwa ni mwenye kushukuru wakati wa neema anazokuneemesha Allahu jalla wa ala. Una neema nyingi za Allahu jalla wa ala zilizokuzunguka. Ikitokezea umepata msukosuko mmoja, umepoteza jambo moja, umepoteza kiungo kimoja kwenye mwili wako, umepata ajali au jambo lolote, kun sabiran, Kuwa ni mwenye kusubiri. Utruk al-i'tirada ala ahkami Allahi jalla wa ala, wachilia mbalini kuingilia kati kwenye hukumu za Allahu jalla wa ala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sala salamu ziwe juu yake, ajaban li amri almu'min, ajabu iliyoje, ajabu iliyoje juu ya jambo la mtu anayeitwa mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair, mambo yake yote mu'min ni khairi tupu. In walaysa dhalika li ahadin, na hilo kwa mambo yake yote ni kheri tupu, hayawi hayo kwa mtu yoyote yule, la illa limu'minin, illa lilmu'min, ila hilo linakuwa kwa mtu mwenye imani mu'min, yeye anachukulia kila jambo lake ni kheri. In asabatuhu sarra'u, ikiwa Mtume maneno yake, ikiwa mu'min litampata yeye jambo la kufurahisha, mambo ya kufurahisha, shakara, anashukuru, fakana khairan lahu, inakuwa hiyo ni kheri kwake yeye. Wa in asabatuhu dharra'u, na ikiwa yatamsibu, yatampata mu'min mambo ya madhara, sabara, anavumilia, fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake yeye. Hebu jitathmini Muislamu, mangapi umeyapata yamekuudhi, yamekuumiza, yamekupotezea? Nini ulikisema na nini ulimdhania Mola wako Allahu Jalla wa Ala? Kama ulikuwa ni mu'min, basi jambo lako ni la ajabu, kama Mtume anavyosema. Nas'alullaha at-tawfiqa wathabata. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah, nakuhusieni tena waumini na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah. Inna Allah ta'ala huwa almuqaddiru lil ashya ala muqtada hikmatihi wa ilmihi, hakika Allahu jalla wa ala yeye ndiye mwenye kukadiria kila kitu katika dunia hii. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kama anavyosema katika Suratul Qamar, hakika sisi kila kitu khalaqnahu biqadar, tumekiumba kwa qadar. Mu'min akisoma maneno kama haya, akielewa katika janib ya qadar, wallahi moyo wake unatulia. Likimkuta la kheri, likimkuta la shari, la kufurahisha au la kuchukiza, anakuwa ni mtu ambaye moyo wake unatulia, anajua kwamba haya hayawi wala hayatokezei illa biiradati llahi jalla wa ala, kwa matakwa ya Allahu jalla wa ala, wa hikmatihi, na hikma zake Allahu jalla wa ala. Na kila ambalo latokezea katika dunia, kila ambalo la kusibu wewe, basi nyuma yake kuna hikma kubwa sana Allahu jalla wa ala ameiweka, wewe hujui tu. Waweza ukalia sana au ukalalamika sana au ukalaumu sana, ukamtolea maneno yasiyofaa Allah, au ukaamua kwenda kumshirikisha kwa waganga wa jadi, kwenye makaburi, kwenye mizimu, ukaamua kwenda huko, kumbe hujui jambo lililokukuta nyuma yake kuna kitu kingine kikubwa mno ambacho Allahu jalla wa ala amekuepusha. Muislamu, pengine wewe ni miongoni mwa watu ambao wanajihimiza kila siku ya Ijumaa huwa ni mwenye kusoma Suratul Kahfi, wapita kwenye aya hizi, amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr faaradtu an a'ibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Pengine wapita tu Kwamba ni aya wazisoma kila siku ya Ijumaa, au wasoma tu hii aya, lakini nyuma yake kuna mafunzo makubwa mno ambayo Allah anakuonesha, anatoa sababu juu ya qadar aliyoipitisha juu ya watu fulani. Pale Musa alayhi salam alipokuwa na mwalimu wake Khidr alayhi salam, walipoingia katika jahazi lile wanakwenda zao, kisha akalitobolea kwa mbali. Sababu ya kutoboa jahazi anaijua yeye aliyetumwa na Allahu jalla wa ala. Yeye kalitoboa, kashuka, kachukua njia kenda zake. Unadhani wenye jahazi lao watasemaje? Watalalamika vipi? Watamuonaje yule? Kwao utakuwa ni msiba kiasi gani? Lakini Allahu jalla wa ala mbele anayetoa hikma ya kutobolewa jahazi, na anamwambia Khidr, anamwambia Musa, amma safinatu, amma safinatu, ama lile jahazi lile tulilolitoboa pale, kiasi ambacho wewe ulihoji, akhraqtaha litughriqa ahlaha laqad jita shay'an imra, umelitoboa jahazi la watu litughriqa ahlaha, ili uwazamishe wenyewe. Sasa anamwambia ile ilikuwa ni qadari ya Allahu jalla wa ala, lakini nyuma ya qadari ile kulikuwa kuna jambo kubwa mno, pengine wale watu wenye jahazi lao hawakujua, lakini anamwambia amma safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahr, jahazi lile lilikuwa ni kwa ajili ya watu maskini wenyewe wanafanya kazi baharini. Fa aradtu an aibaha, mimi nikataka nilitie dosari, nikalitoboa kwa makusudi. Kwa nini? Wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, mbele yao wale jamaa wenye jahazi lao kule tulikokuwa tukielekea kulikuwa kuna mfalme. Mfalme huyo ya'khudhu kulla safinatin ghasba, anataifisha, anachukua kila jahazi ambalo zuri zima. Na wale jamaa jahazi lao lilikuwa zuri tena zima, lingetaifishwa wangekosa hata kufanya kazi kule baharini. Lakini je, hikma hii wale wenye jahazi waliijua? La. Je, walisemaje? Ndiyo maana uchukue mafunzo, kikikukuta kitu nyuma yake kuna hikma kubwa ya Allah. Jua cha kusema, kuwa na dhana nzuri kwa Allah, vumilia, stahimili. Hili dogo, lakini kubwa zaidi la mbele yake ambalo Allahu jalla wa ala amelisimulia. Amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Ama mtoto kijana, mtoto yule, hikma yake ya jambo ambalo Khidri amelifanya ikawa ni qadar kwa wazee wa wale mtoto. Walikuwa wanatoto wako njiani wanacheza na mambo yao, akapita Musa na Al-Khidri. Al-Khidri akamuinamia, akamuulia kwa mbali kijana. Wadhani huo ulikuwa ni mtihani mdogo kwa wazazi wa huyu mtoto? Walisemaje? Lakini bila ya shaka waliyesema vizuri, kwa sababu Allah asema fakana abawahu mu'minaini. Je, kama linamtokezea mtu miongoni mwetu, kapita mtu kaua mwanao, utasemaje? Utafanya istirjaa kwa Allahu jalla wa ala, utaweka dhana nzuri kwa Allahu jalla wa ala. Lakini Allah hapa anatoa hikma ya kuuawa kwa yule mtoto, ilikuwa ni qadar tena nzito kwa wazee wa yule mtoto. Lakini Allah mbele huku anaelezea, amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini, yule kijana wazazi wake wawili, baba yake na mama yake walikuwa ni waumini wawili. Fakhashina, sisi tulichelea kwa ilmu yetu, kwa kujua kwetu tulijua, an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, mtoto yule angeliwapelekea wazazi wake katika mambo ya uasi na kufuru, kwa sababu ya mapenzi ya mtoto wao yule. Tukamtuma Khidri, nenda kamulie mbali yule mtoto, akauliwa. Musa akahoji kwa Khidri, hapa umeleta jambo kubwa mno, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin.
Anakuja kumpa tawili yake baadaye, anamwambia amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa arada rabbuka an yubdilahuma khairan minha zakatan wa aqraba ruhma. Hii ndio hikma. Kwa hiyo chochote kile kinachokutokezea, chochote kile kinachokusibu, kama Muislamu utakuwa ni mwenye kuelewa anna Allah Ta'ala huwa al-muqaddiru lil-ashya ala hikmatihi wa ilmihi, utatulia moyo wako na utaishi katika dunia kwa salama kabisa, na imani yako itakuvusha vizuri. Kinachokukuta hata kama utakiona ni kikubwa, pengine umevunjika miguu yako yote miwili, umekuwa mlemavu, umekaa kitako, hujui kilicho nyuma ya hapo kilikuwa kipi na Allah amekuweka hapo kwa lengo lipi. Fanya subra, rejea kwa Allah, chukua sababu za kibinadamu, ahsin dhanna billahi jalla wa ala, kun sabiran la ta'tarid ala hikmati llahi jalla wa ala, ala qada'i llahi wa qadari. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arhamna innaka bina rahim ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.